Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika chapati laini na tamu bila ya kukanda unga kabisa. Unaona? Na ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Kwa mahitaji utahitaji vikombe vitatu vya unga kama hivyo. Okay, na kijiko kimoja kidogo cha chumvi. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Na alafu sasa hivi utaongezea kikombe kimoja kizima na robo cha maji ya kawaida, sio ya moto wala sio ya baridi. Okay, na utachanganya vizuri mpaka kila kitu chako kichanganyike vizuri. Unaona, na sasa hivi nimemalizia na kile kikombe robo, na nitaendelea tena kuchanganya mpaka nipate donge langu vizuri. Unaona? Na unga wako utanata kama hivyo, ambao ni sawa kabisa. Unafaa unate. Unaona? So usiongeze unga kabisa. Na utapakiza mkono wako mafuta kama hivyo. Alafu na pia utapakiza juu ya unga wako kama hivyo. Unaona? Alafu utaufinika unga wako na utauacha ukae kwa dakika 10. Okay? Baada ya dakika 10 kama unavyoona, unga wetu umeshalainika kabisa bila hata ya kukanda. Unaona? Na sasa hivi utaugawa unga wako kwa madonge 4 au 5, kiasi ya mwenyewe size ya chapati zako unavyopenda au size ya pani yako, vyovyote vile. Unaona, na utafanya madonge madogo madogo kama hivyo. Alafu sasa hivi utafinika tena na utaiwacha ikae tena kwa dakika 10 tena. Na baada ya dakika 10 kama unavyoona madonge yetu sasa hivi utachukua utaweka pembeni. Alafu tutaanza kuweka tabaka kama hivyo. So utatandaza unga wako, unaona, kama hivyo, au vyovyote unapofanya tabaki chapati zako, basi unaweza ukafanya kwa hii stage.
Unaona, alafu utapaka samli kiasi kama hivyo, na utanyunyiza unga kidogo, sio sana, na utaroll unga wako kama hivyo, au utafanya tabaki design yote mwenyewe unavyopenda kufanya, basi utafanya. Okay, so mimi nitafanya kama hivyo. Unaona, na utarejelea na hiyo process mpaka utakapomaliza madonge yako yote, na utafinika tena na utaiwacha ikae tena kwa dakika 10. Na sasa hivi tutaanza kusukuma chapati zetu kama kawaida. Alafu utaichoma chapati yako kwa moto kiasi kwa dakika 3 au 5 kila upande. Unaona, kama unavyoona chapati yetu ni laini. Na baada ya kishashika rangi upande mmoja utaigeuza na utapika tena kwa dakika 3 hadi 5 upande wa pili. Sasa hivi utaweka kama kijiko kimoja cha siagi na utachoma tena chapati yako hivyo, na utageuza, utafanya tena na utaendelea na hiyo process mpaka utakapomaliza chapati zako zote. Na baada kila ukimaliza kupika chapati, utazifinika chapati zako ili zibaki kwa laini kama hivyo unavyoona. Sasa hivi chapati zetu zipo tayari kuliwa kama unavyoona, laini kabisa na rahisi kabisa na kutengeneza. Kama nusu saa tu tayari unaweza ukapata chapati zako na hauna haja kukanda unga kabisa. Unaona? So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipite na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona, chapati laini kabisa, na unaweza ukalia kitu chochote unachopenda mwenyewe au hivyo hivyo pia ni tamu kabisa. Bila afya na maasalama.